The healing process.
Eish.
The healing you guys.
It just got emotional.
Kuna traumas, childhood traumas. Kuna like school, pia in school you get to experience things that zina kutraumatize, and if you do not heal from them, every other aspect of your life itakuwa affected with those traumas. So you have to heal. You have to take time and heal. Do not just jump into the next job opportunity. Now just heal from the experiences you had in your previous job. Don't just jump into the next relationship.
Kaka G.
Yo, naambia.
Nikwambie nini?
Mimi niko fresh, sijui wewe uendeleaje.
Hiyo naambie hiyo, nikwambie nini? Mtu anasema, mtu anakuambia niambie.
Aya, si umeniita bwana?
Utakati, naweza fungwa na niambie. Aya. Sina cha kuongea bwana kaka G.
Au sio? Tuende nalo hivyo hivyo. Au kwa sababu tumechana ndio maana tuko hivi leo ndugu yangu.
Nadhani venye tumechana ama tuko na nywele ndogo ndio maana maneno yameisha.
Au tuko na nywele ndogo. Unajua kile ni nywele.
Kile ni nywele na tuzilipunguza bwana.
Alafu sisi tumezipunguza. Ona sasa. Inakuwa issue kweli.
Ai, akili zimeenda bwana.
Hey.
Lakini tuko na wageni kaka G. Hawakosi la kuongea bwana.
Niambie lakini uko vizuri?
Niko vyema.
Leo nakuona uko na ma design hapo umevaa, hauna ile mavini yako ile ya kila siku.
Taiva next, Taiva next. Kaka G vipi?
Taiva next. Unatoka umetoka tofauti mwanafunzi fulani hivi unajua.
Oe, twende mbele bwana. Usiingilie, we, wakati twaje hapa nilikwambia kabisa.
Ngoja
Achana na kichwa changu.
tunaongea kuhusu kidogo, iko wapi ile design ambayo unavaa huku juu?
Nitaivaa episode 18 utaiona.
Au sio? Identity bro, tumekuzoea na hiyo design. Sasa sasa hizi wewe unakuwa mtu tofauti kabisa.
Na kwa kaba mdogo, school boy.
Mwanafunzi yani form 2. Ukweli. Uko poa lakini wiki fresh.
Niko fresh. Wiki poa.
Iko vizuri. Sasa mbona gusa gusa sana hiyo miwani?
Amen. Siwezi kaa mikono yangu kuiweka hapa sana muda mrefu, yaani lazima ishughulike bwana.
Hujatulia kabisa yani kaka G.
Sijazoea bwana kaka G.
Hujatulia kabisa.
Sijazoea bwana.
Wewe unioni mimi leo nimechana, nimekuwa good boy.
Nakuona.
Niliambiwa na watu kadhaa, chana nywele zako. Wewe ni mtoto mzuri, chana. Unasema
Jana kuna mtu alihusika kukuchana.
bwana,
Mjomba jana tuko kijana akamwambia, ati alisema hazichaniki hizi, akamwambia acha nikuonyeshe.
kuna mwingine alisema si hutoki hapa mpaka nikuchane.
Mjomba wewe.
Wageni.
Karibuni, karibuni wageni. Achana na Jimmy. Karibuni sana. We are happy to have you here. My name is Harry Sawa. I'm from Kilifi. Yeah.
And my name iko hapo chini, itapita hapo. And I'm from Kilifi. Kila siku kujieleza tu hapa.
So ladies first. Ladies first.
Mi naitwa
Tuambie kila kitu kukuhusu.
Ngoja kwanza, mi nimepoza hapo kwa kuchana. Nimechana nini? Unajua it took me like 5 seconds ndio ini hit.
Oh my, ay, ay, ay.
Kuna ile kuchana. Akiwa light sidanganya.
Wala akili yako imeenda mbali.
It took me 5 seconds before muongele ile kuchana. I'm like, hey, hey,
Kuchana nywele ndo
Ulikuwa unadhani unachana nini kwani?
hey. Sijui wewe, hebu mnielezee.
Ai, zimechana nywele. Ni nywele.
Kuchana mbuga ama
Ni nywele. Ni nywele. Ni nywele bwana.
Yeah.
Be cleansed by the renewal of the mind.
No, you have to be specific. No, you have to be very specific and very clear because kila mtu anaangalia hivi.
Romans chapter 12.
Tumechana nywele.
Tumechana nywele.
Nice. Thanks for the clarity.
Tumechana nywele.
Ai, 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 ai.
Yes.
Bora kuchana iko.
Bora kuchana iko tu hapo.
Yeah, mi naitwa Sandra.
Okay.
Yeah, nimeokoka, napenda Mungu kabisa.
Yes.
Yeah, and natoka wapi? Nimesema natoka Kilifi. Si ni Kilifi? Okay, pia mi I'm also from Kilifi.
Okay.
Wait, mkisema mnatoka Kilifi, do you mean your hometown? Ama?
Yeah, our hometown ni Kilifi.
Oh, Western.
Tumezaliwa Kilifi.
Western Kenya kwetu.
Okay.
Ah, kwani ni Western.
Yes.
Kakamega huko.
Yes.
Okay.
To be swishy.
Mbona side eye, bro?
Ha?
Mbona side eye? Bombastic side eye.
Kakamega.
Yes.
Kakamega.
Nilienda huko.
Ushaienda huko kaka G?
Shaienda huko
Ushaenda?
Shaenda.
miziki miziki.
Introduction. Oh.
Ah.
High school.
Alienda akiwa high school. Kwa bahati alipanda basi ya shule akaenda.
Nikaenda.
Ingekuwa ni wewe mwenyewe ungekuwa hujafika.
Bado.
Uenda fanya nini?
Si unaona nilienda hiyo high school na nikaisha
Hiyo ndio ya mwisho.
Uenda fanya nini?
nikiwa form 2 hapo I think.
Lakini kaka G unafaa ku explore at least utoke toke. Unaona kama mimi nimeenda mahali kwingi kaka G, nimetoka toka.
Lakini wajua chenye kilinipeleka huko Kakamega nini?
Ni nini?
High school music si ndio?
Music, music. Nilikuwa vizuri sana.
So ni music itakutoa tena.
Yeah, itanipeleka huko tena.
Au sio?
Sawa.
Ulikuwa mfinye ama ulikuwa?
Haya bwana.
Alikuwa anacheza percussion drum. Alafu tunaimba. Hizo sasa.
Solidarity forever.
Hizo. Hizo sasa.
Hizo nyimbo za mgomo hizo.
Hizo alafu tukawaka vibaya sana. Tukafika hapo tunacheki tuko hivi. Next yenye imetoka hapo ilikuwa shule gani? Nairobi High School. Ni kuna Nairobi High School.
Mimi sijui.
Lakini yenye ilikuwa nyuma yetu ilikuwa Starehe.
Ebu.
Bro.
Mkachemsha vibaya sana.
Tukachemsha. Alafu ilikuwa shule before ndo yenye iko pale nyuma inafaa kuwapigia makofi.
Mkaoshwa.
Starehe ya kupiga bro, maana tumewaka.
Ai.
Mkachemsha vibaya sana.
Tumewaka. Niko na brother yangu hapa kando hapa namuona hata anaenda. Hiyo sauti tuimba sauti moja, ilikuwa tuimba bass 2. Anaenda mpaka anapita hiyo beat inamshika bro, vipi?
Tulia, acha kutense wewe.
Tulia. Bro anaenda tu lakini ai. Starehe Boys walipoingia bro, ukajua tu wewe wa mwisho.
Ni kwisha.
Wewe ni wa mwisho.
Ngoja, ngoja. Sasa ulivyoenda Kakamega kaka G. Ulioga?
Okay bro, kwako over to you. Tumemaliza kule, over to you.
Ebu. Ebu.
Acha nikuokoe bro. Mwanaume unaoga nini? Mwanaume kuoga unaoga kigani?
Mbona uoga sasa bro? Ilikuwa ngumu.
Hakuna baridi huko.
Iko bro.
By the way.
Ndio nakuuliza ulioga kweli ndugu yangu? At least basi haya usioge basi kuosha uso.
Juu tulikuwa tuna Masinde Muliro University kwa Kakamega meko Vihiga.
Kakamega.
So ilikuwa tunaenda huko lakini tunalala Vihiga County.
Nasinde. Okay. Umetembea?
Kweli?
Yeah.
Tunalala huku, kama vile yani unalala Mombasa, competition ziko
Mnaenda hivyo.
Iko Malindi.
Malindi.
Yeah, thanks to the high school.
Safi. Vizuri kabisa.
Alitumia school fees vizuri.
Ulitembea tembea kidogo.
Safi kabisa.
Alitembea, alitumia
School fees nilizila upande wa music peke yake. Nini?
Ushaanza.
Wewe bro, tupe jina lako bwana. Jibu kuna mambo mengi.
Jina. Fresh. Mimi naitwa Emmanuel, lakini watu wengi wananiita Manu. God be with us.
Mungu pamoja nasi.
Au sio?
Mungu pamoja nasi.
Nafikiri ni hiyo tu kwa leo.
Uko Kilifi, uko around kwenu ni Kilifi.
Uko Kilifi, uko around bro, yani niko around, lakini nyumbani nitaita Taita Taveta County.
Oh. Wataita.
Wataita kaka G.
Nini mbaya? Story gani?
Kataita tulienda kaka G, unakumbuka kaka G?
Kaka G wataita.
Tulienda crusade kaka G.
Kama ni madem sawa, tuko na huko, yani ni warembo. Nitakwambia for free.
Lakini ushiriki.
Ladies are beautiful over there.
Lakini kule nako
Fearfully and wonderfully.
Lakini wako na mzizi.
wako na mzizi bro.
Mzizi. Nini hiyo?
Mzizi ni nini?
Nini?
Ushirikina.
Oh.
Eh?
Kushinda mahali huko ndani.
Wataita walitushinda bro.
Wataita
Tulienda crusade for like 1 week, lakini kila siku ilikuwa sound haishiki. Kila siku tunaenda. Leo tumeenda saa 4, tunasema kesho tutaenda saa 3. Siku nyingine tutaenda saa 12, bado sound haishiki.
tukafunga sound vizuri.
Mlienda pande gani?
Wako na mzizi.
Kunaitwaje?
Nakwambia maskani hapo karibu na Voices hapo juu hapa juu hapa kuna
Hata sijui kunaitwa Hey, hey. Kumbe lakini hiyo crusade nayo tulifanya kwa ground, kuna mti, lakini huo mti ni kama huo mti mkubwa, kama
Ai, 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 ai.
naambiwa ndio.
ndo depot pale.
Mlifanya kwa shrine sasa.
Eh.
Ona sasa.
Tulifanya hapo yani.
Ai, Isaac wetu aliponea chup chup.
Lakini mlitu. Aya.
Alikuwa ameketi kwa drum. Ile anaondoka tu kwa ile kiti. Kuondoka tu. Taa kama ile floodlight kama hiyo hapo.
Ai, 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 ai.
Ebu.
Kaanguka hapo kwa hiyo kiti ya drum. Yaani ile 1 second, yaani ile kuondoka tu na hiyo kaanguka.
Na nyinyi basi lazima mlikuwa mmejipanga kupiga huduma.
Nakwambia.
Maanake
Vita vyetu si vya damu na nyama.
Tulikuwa tunapiga Mungu.
Ephesians 6:10.
upigwi vita kama hivyo kama hauendi kufanya.
Simu zilijamu.
Ephesians 6:10 huko.
Eh.
Mpaka tukarudi kwetu ndo zikafanya wengine.
Yo, huko ni kwetu kweli.
T for T.
Huko ni kwenu.
Huko ndo home huko.
Huko ndo kwenu, tufanyeje basi?
Huko ndo nyumbani, sasa tufanyeje bwana? Huko ndo home.
Manake huko.
Ai.
Huko ndo kwenu sasa.
Lakini watusamehe tu, watuongee vibaya lakini
Lakini the other gender,
Ah, au sio?
buruburu kabisa. Ai.
Umesema nini?
Buruburu.
Ah.
the other gender hapo
Safi kabisa. Hapo
nakubali. Mungu ni kama alisema tuwaumbe hawa.
Took his time.
Wale wengine
Huko aliumba akatakata.
Hebu ongea vizuri tukusikie.
Ngoja.
Wataita ni warembo. Wewe msinifanye nikaachwa bwana.
Oh, hey.
Ala?
Niachwe alafu.
Unajua kufanya nini toka bwana?
Kwani ni wa huko ama?
Ah?
Ni wa huko?
Asiwa huko, ni wa huku kwetu.
Ah, okay.
Lakini yeye Mungu naye anaumba. Mungu anachora.
Mimi nasema hivyo kwa sababu ya sister zangu, sawa? Sije mkanijudge. Nasema hivyo kwa sababu ya sister zangu. Sister zangu ni warembo.
Sisi zako na warembo, eh?
Lakini wameolewa, wako na familia.
Shemeji? Ah, wewe tulia.
Kaka yangu.
Ni nini Peter?
Kaka yangu hajaoa kabisa. Mbona unasema
Yaani ameanza tayari ni warembo alafu akakazana tayari wameolewa.
Muhimu bro, muhimu.
Umesemaje sisi? Ai ai ai.
kaka zangu wawili hawajaoa kabisa.
Oh?
Hawajaoa kabisa.
Yaani blood brothers ama
Wawili hawajaoa kabisa. Sijui tumlete mmoja huko Taita huko.
cousins wako tuweza tafuta.
Tuweza tafuta. Si tutafute kwa guarantee wapo tunaweza
Lakini
Familia iwe kubwa hii, familia iwe moja, au
funga safari.
au kweli?
sio kaka J? Tampeleka mwingine huko naye pia.
Lakini huyu si mmoja wao, sio?
Ah, huyu pia, huyu basi hata hajaoa huyu kwanza hata hana mtu.
Basi tuanze na yeye kwanza.
Ha?
Tuanze na yeye kwanza apate, alafu ndo
Kaka J tazana na Mtaita.
Unajua tukisema tuenda uzuri.
Nimekwambia usishike miwani. Umeivaa chana nayo ni vazi.
Uzuri.
Mbona ushike suruali yako kila mara?
Kakaji ni nini sasa? Tukisema tuenda na uzuri kakaji, ni sawa tutapata uzuri.
Au sio?
Je, akili zipo?
Ah, sasa wewe.
Si wenyewe wanasema beauty with brains, lakini kaka G, beauty with brains.
Lakini kweli ni kwetu, lakini
Hey, what?
Ama
bro, sasa acha nikwambie.
Naona.
akili huyu pia naye anatoa miwani.
Kama ni swali.
Ama akili wanaacha nyumbani wakienda sokoni.
Ah, usikuwe hivyo. Lakini ukipata Mtaita, pata Mtaita ambaye amesoma. Sina ubaya, lakini pata Mtaita ambaye amesoma, ametoka kule home. Alienda Nairobi ama Mombasa. Mombasa kiasi, lakini as long as alitoka kule
Ametoka kule Kasigau.
You know too much. Bro, umetembea bro.
Basi tuseme jina basi zuri.
Nakushuku.
Kuna kwingine kwa Chavakali.
Chavakali hata ni mbali zaidi.
Chama ni Western.
Ni Western.
Kuna nyingine iko hapo.
Mwasere, una Mwasere?
Kuna Mwasere,
Mwasere. Mbona unajua Mwasere? Mwasere ni girls
Oh, Mwasere Girls
kuna Taveta.
school.
Girls School ya. Mwasere Girls.
Now we see.
Naijua kwa sababu hiyo music.
Au sio?
Yo Mwasere Girls. Walikuwa na dance yao.
Kuna Mwatate.
Wanasumbua sana.
Unaona?
Mwatate.
Tumevuka vuka na madha tukaenda na vitenge kule Moshi, tulipita na huko. Tulipita na madhangu tukaenda na vitenge. Madha ameuza vitenge.
Jimmy.
Na kwa si vile vitenge mlikuwa anavaa na mwenzangu.
Jimmy.
Mwenzako mgani?
Ah, kitambo ulikuwa unavaa vitenge, hujaijua. Ewe, nilivaa kitenge, nilivaa
Wewe ulikuwa unavaa vitenge. Oh,
Ya kushonesha.
kitenge. Na mtu, na
Ameshonesha vitenge.
Hey,
mtu.
Na mtu.
Jimmy.
Na mtu.
Bro, hii ni story, si hii podcast yote iwe hii story.
Ah, hapana. Nitaonyesha offset hiyo picha na mtu hapa.
Iko hata si lazima uonyeshe, nenda Facebook utaipata hiyo picha ipo.
Au sio?
Ama niwasachie, hatuna time.
Ama inaweza pita mahali hapo, iko wapi?
Producer yake.
But then iko evidence. There it is.
Msimfanye producer apitishe picha hapo bwana, mwachie.
Chacha. Au sio?
Wait, wait, pause, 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 pause.
Hey.
I want us to talk about process.
Aha.
I want us to talk about process. Kuna processes kadhaa, kuna process mwingine atasema kuna process ya kushona vitenge.
But
Producer huna akili, lakini sawa, acha nikusamehe tu. Kuna different type of processes huku kwa maisha, process ya kuzaliwa, process ya kuishi,
Yes. Process ya kupiga chapati.
process ya kupika keki.
Na vitenge.
So
ya kushona.
today nataka tu tuongee kuhusu hiyo process tu.
Zote ni process. So ni process ya nini nataka tuongelee?
Life generally. Life generally vile iko tangu umekuwa baba mdogo mpaka saizi umekuwa uko karibu kupata mwenzako wa kuoa, ni process, ni process.
Life general.
Unanielewa? Unanielewa kaka J?
So mimi siwezi ongelea, lakini wageni wanaweza ongelea, lakini mimi siwezi.
Kwa nini huwezi ongea? Au sio?
Zangu hiyo process yangu wewe. Hiyo process yangu hapana.
Imekataa.
Si ya kitu chochote, lakini process yangu hapana.
What comes with process? Tukisema process ni nini inakuja na inakuja nayo hapo ndani ndani? Kwa mfano
Usiangalie kama unauliza. Unaniangalia kama unaniuliza mimi kaka.
sinauliza tu generally.
Okay,
Haya basi acha nimwangalie Manu. What comes with process? Kwa mfano mkisikia Jimmy, najua Jimmy pengine ni pianist. Jimmy anagusagusa drum kidogo kidogo, anajaribu kuimba. So sasa ndo nauliza what comes with process. Kwa mfano Naweza anza mimi kwa mfano process inakuja na commitment. So unakuta lazima ukuwe committed sana yani. Lazima ukuwe committed sana kwa process yenye unafanya. For instance, wewe unataka kuwa mwimbaji,
Ongea mbio mbio bwana kaka G.
wewe tulia bwana.
Yeah, like get to the point.
Ama toka, njoo kaya. Usinisumbue, umesikia? Hapo najaribu kuwa serious.
Ongea njoo basi.
Najaribu kuwa serious hapo, usinisumbue. So for instance, okay, tuongelee kuhusu uimbaji generally. Hawa wote mimi nawajua ni waimbi, wanaimba. So ni nini inafanya paka mtu anakuwa mwimbaji? Mwimbaji kweli kweli, sio kwa sababu eti unajua kuimba tayari, sio kwa sababu unataka kuimba tayari unakuja, lakini kuna kutaka kuimba na kujua kuimba. Unajua, unasikia kaka? Kuna kutaka kuimba na kujua kuimba.
Nakuelewa kaka G.
So huko makanisani kwetu sana sana tunataka watu ambao hatutaki watu ambao wanataka kuimba.
Anataka kuimba.
Wewe kaka Juma umesoma wapi?
Oh, ni sawa.
Watu ambao wanajua kuimba, watu ambao wanajua kuimba.
Si shule yangu si jaji sana, ilinipeleka Kakamega.
Hey.
Ya kuvaa purple juu.
Hiyo jecha ya purple, ile ya kuvaa jungle green chini.
Ya kuvaa purple juu.
Kuna basi imagine hiyo combination za rangi. Ni inaitwaje? Nimesema purple eh? A purple alafu huku sijui ni blue. Yaani wana clash vibaya sana yani.
Sijali bro, ni high school.
High school.
Ni uniform bro.
Hata ingekuwa primary ingekuwa afadhali.
Basi primary ndio the worst.
Primary nilivaa
Pink
Ai.
Oh
pink na sky blue.
na sky blue.
yeah.
Lakini siwezi ongea vibaya, maana nilivaa pink mimi pia nikiwa primary.
Oh.
Oh my God.
Sasa lakini na grey.
Okay, shule yako primary inaitwaje?
Still ina make sense.
Ngoja kabla tuongelee kuhusu kuimba na hii process yote. Shule yako ya primary.
Inaitwa Veruga Primary.
Veruga Primary. Alafu kuna mimi ambao nimesoma Upper Hill. Inaitwa Upper Hill.
Eh, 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 eh.
Uniform tayari inasema tu wale
Check. Hii Upper Hill kwa lugha ya huku kikwetu inasema vipi?
Hapa hiyo. Mlima wa juu.
Asa ile Kigiriama yani kabisa.
Mlima wa Zulu.
Basi hiyo shule ilikuwa inaitwa hivyo. Si Upper Hill. Inaitwa hivyo, si ndio ama?
Yetu inaitwa Upper Hill Kiingereza.
Lakini yake ilikuwa town. Shanzu,
The
Ngoja kweli ni serious, on a serious
kijana wa town.
uniform tayari itakuonyesha wale
note.
Ni Shanzu, alisoma ni
vijana
Ndio maana wewe uko na step za ki cool
academy ya.
wana
kid wewe.
Cool kid huyu, ama kwa chini huyu kijana.
Kweli? Angalia humility hiyo.
Imefly.
Mimi ni mnyenyekevu, niacheni.
Kweli.
Jana nakula wali sapa huyu.
Niacheni bwana, mbona mnapenda kuniingilia sana? Mbona mnapenda kuniingilia sana? Primary kule, unaona primary zetu?
Jimmy ulikuwa unauliza.
Ngoja tunaongelea kuhusu process. Unaona zile primary zetu zile? Mwalimu tungekuwa tunapiga kelele, mwalimu anakuja anasema boys, tulikuwa tuko around 15 boys and some 7 girls. Anasema walikuwa wanatuita pupils. Keep quiet, this is your future.
Anawaeleza kuhusu maisha venye yako.
Tunawashepia vile iko
Lakini hizi zetu.
Sisi wengine huko ni
Hizi zetu hata
Kuja hapa kijana, kuja wewe, wewe.
kwanza sisi kwetu ni ile
nyinyi huko kwanza mwalimu wenu ni mjamzito.
bro, umeanzia wapi huko?
anakwambia mnipunguzie chochote kabisa.
Anakuja darasani mnapiga kelele, anawaangalia anasema endeleeni kupiga kelele,
Endeleeni kupiga kelele. Mshahara wangu haupungui yani.
Mwalimu wa maths.
amnipunguzii chochote.
We are proud of you. Asante. Bro. Sasa hiyo story yote imetoka wapi? Like okay,
Process. Process.
Process mpaka
Hapana, hiyo si process bro.
Primary school.
tumefikia hapa, unaona, mpaka tumefikia hapa.
Sasa hiyo ilikuwa
Mwalimu wangu pale akiniangalia anasema I'm very proud of that boy.
Haya ni high school.
I am very proud of that boy. Siku hizi anachana nywele. I'm very proud of.
Hakuna mwalimu anaweza kuwa proud of me kabisa.
Wait.
Lakini kaka G siko sure kama kuna mwalimu yote ako proud.
Hakuna, hakuna, hakuna.
wapi confidence kaka?
Hakweli hakuna.
Nimekumbuka story yako ya flask hiyo. Story for another day. So we were saying about kuimba.
Yo.
Process. Kwa mfano, okay, mimi nitakuja tu direct to the point. Kwa mfano church kwenu. Najua kule mnatoka. Church kwenu ni process gani ile tunafanya mpaka mtu anakuwa recruited kuimba? Like si huwezi kuja kwa congregation tayari ukasema wewe mama wewe twende tukaimbe.
Ndio.
Ama ma.
Ama mama tayari ametoka huko anasema mimi nasikia ananenenea Mungu huku kwamba nikamwimbia, alafu sauti hakuna. Sauti iko negative, iko beyond zero. Hakuna chochote yani. Lakini anasema si ni ukweli?
Mazee.
Lakini anasema ako na mwito, alafu mkimshikia G hivi anacheza C sharp.
Yeah.
Do.
No. Sasa mnafanyaje paka anakuja huku paka anaivana kabisa?
Sasa kule church kwetu worship team leader wetu ni Madam hapa.
Okay.
Kwa hiyo the floor is yours. Tuambie process ambayo unafanya.
Basi si utag.
Oh, hey, tag.
Wait, hiyo ni mimi kukupea ama?
Nice one. Yeye ndo amekupea, ndo sema.
Ni
Oh, okay, sawa.
We talked about this hapa nje. So
Process ya msee kukua
recruited.
recruited kwa team ni like, first of all you have to show that
Hiyo hiyo. Pause.
Ari, inaitwaje kwa Kiswahili?
Jimmy ni tabia bwana. Ni nini wazee?
Ah, tuendelee.
Kujoin, eh?
Yeah, recruited.
Yeah, makes sense. Kukuwa recruited kwa team ni first of all you have to show that you want. Like siwezi toka tu kwa mtu, siwezi toka tu huko akuja kwambia wewe kuja. Like ni wewe ndio u show your passion, like your own desire,
Unataka kuimba.
Interest.
Si lazima unajua
unataka your interest.
Uwe ngoja. Kuna uwezekano mtu ako na passion alafu hana kabisa vigezo.
unataka.
Kweli?
Wapo.
Vigezo ni nini?
Ah, God.
Yani hiyo ability ama capacity ya kuimba.
Oh.
Capacity, yeah.
Uko na passion lakini una talent.
Ai, uongo.
Vigezo.
Kweli?
Iko.
Yeah.
Unaweza?
Inawezekana mtu ako na passion na hana talent.
Yeah, wapo. Wengi, wengi sana.
Unajua
Wengi sana wapo.
Hey,
wapo.
Anataka but haiwezi.
Yani interest iko to the extent yani ina feel kama passion. Lakini sasa
Kama Simple Boy vile.
ai,
Dragon, dragon, what to test you?
Hands off. Hands off.
Passion iko lakini talent zi. Ile hata si maombi peke yake, yule inabidi tumemng'ang'ania na fimbo kabisa.
lakini unajua ule jamaa mazee amebaki relevant sana ule jamaa.
Ni mtu ambaye atatoka.
Yani over time yani ni mtu alikuwa ananiambia ama si. Mtu alikuwa ananiambia amebaki relevant sana hata kama nini yake inakaa tu vile inakaa.
See.
Lakini over time yani ako constant tu.
Hayuko.
Yuko tu.
Haizi isha yule. Haizi isha Steve.
Yule ni comedian.
Steve haizi isha. Kuna watu walikuja waka nini wakawika alafu wakazima, lakini yule
Wakaenda.
Yule anajua hana talent, yule anajua kabisa, seti ajui, anajua kabisa mimi Mungu
yupo. Ile ni ile jiwe lakini sasa yupo.
Hiyo ni kujituma.
hajanipa hiyo. Kujituma tu, consistency.
Sasa ndo hiyo sasa. Yeah, endelea. Maanake we.
Endelea.
So I like you show the interest and the passion, and then you ujilete, if there's a word like that. Because like I know of someone, I hope atajua ni yeye, but I know of someone who ameshinda akisema I will join you guys, nitawajoin for like years, 2-3 years.
Nitawajoin kila siku.
Hey, every year tu nitawajoin. Now we know that they can do it, but they didn't join until time they were like, okay, now I just want to, I will come, I will take the step, the process.
Oh, yeah.
I will take the step kukuja, and akakuwa consistent, and now they are amazing, wonderful people.
Anaimba fiti.
So it's first we show interest. Second, ujitume, like you take the step to go there. Because what is process? Process ni your commitment.
Commitment.
Commit.
Alisema commitment ile.
Ulisema commitment. Unajua commitment kaka Jia.
Yeah.
Anajua.
Oh my Lord.
So your step, no, taking this initiative and commitment is different.
Oh, it's different.
So you take the initiative to get yourself there in that position, and then now you commit to commitment. Sasa ni una maintain the same passion and the same zeal.
Hapa commitment lakini ni pagumu sana wakati mwingine.
Si rahisi, by the way.
Kweli.
Si rahisi.
Maana commitment ni hiyo consistency. Unajua unaamka unasema leo sijisikii kwenda, lakini bado unatoka.
Ndio sijisikii kwenda, now you have to go.
Kama mapenzi vile yani.
Au sio? Endelea, endelea.
Endelea.
We have time, we have time.
So pale church yani,
Kama mapenzi.
Kama mapenzi.
tuona jamaa, what happened?
Kama mapenzi, we have time.
Lakini kweli true, lakini kama mapenzi, because also love is also a process.
You signed up already.
Process ya kulearn huyo mtu ambaye una date ama nini kitu kama hiyo.
Na wewe ukicheki hivi, acha nikuulize swali. Juu my mom, ya nilikuwa naongea naye akaniambia, mwanangu, kusoma mtu inataka kama miaka 6 miaka 5 ndo mjue mtu vizuri kabisa.
Niulize. We
Yeah, my mom hakuniambia ati mambo ya kuwa ni date 1 year alafu nioe. Yeye kwake anaona hapana.
mchezo ile.
Yeye anaona hapa unachezwa hapa. So yeah, so unaona yuko correct mamangu huyo. Anaitwa Martha Zomba na watch. Yuko correct ama yuko correct?
Kwa hivyo hebu ngoja, kama nimekuelewa vizuri. Mama yako mzazi anataka udate mtu 6 years.
6 years.
Nimjue, alisema nimjue vizuri.
So mnaweza kuwa mabeshte nini? Sasa bro ni wewe urudi tu kwa circle yako basi ya friends.
Akoli hiyo. Wanja uko sawa, turudi.
Wanja, this is like the third time. This is the third time.
Kwanza mimi nangoja nione picha.
Utatuambia.
Niliwatch podcast na nikasikia kwamba picha ziko.
Picha za?
Mlipanga mtapiga picha.
Na tulipiga.
Naweza mtete.
Sasa basi tuzione.
Uongo, uongo.
Tulipiga dina, tulienda.
Uongo.
Mtu mpe picha, mtu onyeshe.
Uongo.
Picha sasa za mitandao tulikuwa tunapiga,
Producer nani?
Hiyo siku ilikuwa Friday, alienda tafuta sound. Saturday yake tulikuwa tuko na gig. Tulimtuma katafute sound atuwekee vizuri on stage
Ai.
na si lakini tulienda.
hapo Saturday. Hamkwenda, uongo. Ulienda wapi?
Kaka ji tunashika sote.
Wewe ulienda wapi?
Ama alienda after.
Na hakwenda.
Kabisa. Woi, woi, woi.
Alipomaliza kufunga sound alikuja nyumbani.
Hey.
Wanja hatukwenda kweli. Basi.
Hamkwenda.
Mlienda.
Mbona tujaona picha?
Ziko wapi?
Not unless walienda after 10 PM. Ndio hiyo mimi nilikuwa nimelala 10 PM, ndio nilikuwa nimelala hapo.
Huwezi jua
Ah, bro, picha za 10 PM unless unataka, okay, actually unaweza fanya.
Picha tulipiga before Valentine's, before 14th.
O kwenda sasa ndio.
Kwenda tulienda hiyo 14th.
Ami hata kwenda sina shida. Mimi nataka tu evidence yapi.
Mimi maua nilinunua bwana.
the evidence.
Wewe ambao ulisema maua
Si alisema wewe hawezi nunua.
hawezi nunua kwa sababu hata hiyo bei yake tayari ni rent ya mtu.
Ama nilikuwa na watch TUKUTANE ingine mimi.
Ni kama ulikuwa na TUKUTANE wengine.
Okay, process, yeah. Nachane na mimi.
Lakini tuko kwa process ya mapenzi.
Yeah, okay. Lakini alikuwa nimemuuliza swali, alikuwa tunalijibu.
So acha kupatia real life example.
Yeah.
Mi na Sandra hapa tumejuana 7 years.
Yes. Tumejuana 7 years
Seven,
7 years.
as
Yani
like 7 years.
friends.
huu mwaka ni wa 8.
Okay, kama marafiki ama
Kama mabeshte tu.
Mmejuana 7 years ile kama mshikaji wangu Jacob ile ana nini anamfanyia kazi mjomba wake ndo apate bibi.
ndo apate lakini alikuwa
Nani
Apate bibi.
mpuzi.
si kama hivyo.
Wamejuana 7 years.
Oh, yeah,
Lakini yani
Hiyo nayo ni deep.
tunafikiria critical thinking.
au sio?
Yeah.
Vijana wa kanisa, biblical thinking.
Kama Sandra.
So tumejuana 7 years, lakini mpaka leo kuna vitu anafanya nashangaa. Sikuwa najua unafanya hivi.
Oh.
So hiyo ya mapenzi pia ni process. Yeah. So si mapenzi mapenzi, but even relationships, yani kama friendships nini pia ni process.
Hauwezi mjua kila kitu, ama mamangu alisema huwezi mjua kila kitu, lakini at least utakuwa umejua ni mtu wa aina gani huyu unaenda deal na yeye.
At least. Lakini bro, hizo ni nyingi hizo mazee. 7 years ni nyingi.
Wajua madem sasa kwa dating wanaficha kucha hivi. Akiolewa anazitoa.
Also true.
Anacheki haiko
Angalia kucha zake.
Kuna picha kucha hivi how like literally ukupicha.
Naelewa.
Cut.
Oh, okay.
Kama wajua vile.
Kulikuwa na kijana wetu vizuri, alikuwa hii mwaka aoe. Naona alikuwa aoe kabisa, alipata msichana last year. But sasa alipoamua sasa this girl nimempata but sijakaa naye kama siku mbili tuseme, kukaa naye pahali mimi na yeye tu nimjue. Sasa ndo alipoamua wacha nikae naye mahali nimjue.
Oh, yeah.
Hey!
Akadiscover maajabu.
Akajua huyu ni kituko, kituko.
Lakini kwani watu wanafanya nini wakienda hizo dates bro?
Hakuna ndoa.
Manake kwa process kuna zile steps ambazo you take to
Hizo dates, ona ile kwenda dates kule kwenda kule, huwezi jua mtu.
Mimi naona ngoja.
Mtu niishi naye kidogo.
Ona.
No, mtu hata hajui
asa
Mimi nadhani ngoja, mimi nadhani tunaenda date sawa, tunaenda picnic huko, tunakuwa na snacks zetu huko, but sisi kwa sisi wanaume kuna kitu hatufanyi, tunaogopa kuuliza the tough questions tukiwa hiyo time
kupika kumbe.
lakini waweza uliza afu upangwe bro.
tu.
Exactly.
Ni sawa, lakini bigger
Yeah,
Yes.
percentage of sisi wanaume hatuulizi the tough questions.
Kweli
Kuna yale maswali tunafaa tu kuulizana tu huko tukiwa bado hatujaingia sana, tuna date tu huko kidogo kidogo. Wewe huulizi.
And it goes both ways, by the way. Si ati guys peke yake, hata madem pia wanaogopanga kuuliza the tough questions.
Shida ni kwamba tuogopa kuuliza kwa sababu tuogopa kuachwa, labda wengine hatuna majibu ya moja kwa
That's true. Why? That is so true.
Asa siri uachane hiyo wiki
moja.
Jimmy, tough questions like question gani yenye ni tough wewe huwezi uliza?
ya kwanza tu basi. Do you have kids?
Good point. Good point.
Hiyo si tough,
That's a good point.
That
hiyo si tough.
That's tough.
is a very tough question. That is a very tough question.
That is a tough question.
Kumuuliza msichana.
Hata kama
Both ways.
Either
But I'm
si msichana.
ina make sense.
so sure msichana yote kama mnajuana, ile process ya kujuana, talking stage, kama kuna mtoto anasema.
Kama ako na mtoto.
Hiyo hata sio.
Lakini inaweza kuwa hizo ndo kucha zake ya feature.
You use the word.
Imemgusa hii bro. Ay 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 ay.
Imegonga. Oi, oi, oi,
Yeah, bro, check.
Itabidi tupige
Hiyo kucha hizo ndo anaficha.
Umefinya panapouma, au sio?
Hizo ndo kucha Ai, Jimmy, hapana, lakini aicheki.
Tuta mute hapo, tuta mute hapo, tuta mute hapo.
Another tough question inaweza kuwa, do you want kids?
Kweli.
Like unataka watu, unaweza pata like a guy ako zile za me, by the way, I'm planning to travel for like 10 years ama 15 years. Na huyu mdem anataka year one ama the first few months anataka mtoi.
Kuna
Now who's going to
So kuna so hizo ni vitu nafaa
mtu mwingine anakuja.
those,
mdiscuss before.
Ona kaka G, kuna mtu mwingine anakuja kwako sababu anataka kuheal from a previous relationship, unakuta.
you're supposed to dig deep. True.
Yeah, ahila alafu aende apate.
Alafu
Sasa ni rebound yani.
And the next.
sasa ile unakaa unamuuliza uko hapa to stay ama uko hapa for some time. Anaweza kasirika sikujibu hiyo swali.
Kwani ni Airbnb, bro?
Ni kama mgeni akija church wale ambao aseme kama amekuja tutembelea ama atakuwa mshirika bwana.
Kama
Ah, Jimmy, hiyo si hata si tough peke yake.
Hey bro.
Hiyo ni swali baya bro.
hiyo ni concrete, hiyo imegongelewa vibaya.
Na kwani is it good kuongelea past yako? Yaani relationship zako za huko nyuma.
Okay.
Ay.
Sometimes ni sawa kumuuliza uko hapa ama you still want your ex.
Peter, weka phone ndio silent Peter.
Eh?
Hiyo ni vizuri kumuuliza uko hapa umekuja to we make this happen ama you still thinking about your ex.
Hey Jimmy. Ngoja. Also, lakini kweli.
Juu niliona couple nyingine walikuwa sana juu daily wanaongelea nani alikuwa anamfananisha na ex wake tu.
Ai, mbaya.
Yaani anaongea vitu za unaelewa.
Hiyo ni mbaya.
So bado anaongelea vitu hivyo.
Usilete comparison kwa relationships.
Si ulitoka huko.
Ulitoka uliacha.
Although lakini
But ni vizuri yao kusema mtu fulani alikuwa akifanya hivi. Lakini wengine wanaweza sema mimi nataka unifanyie kitu fulani kwa sababu kitu fulani vitu alikuwa amezoea kufanyiwa hivyo ni vibaya.
Basi rudi ukafanyiwe, rudi uendelee kufanyiwe.
lakini
Usikuja hapo uniambie eti someone was making me happy, wewe ufanye hivyo. Rudi kwa huyo ambaye alikuwa anakumake happy. Usinikoroge.
yeah, fair point, fair point.
Hapana.
Easy, easy, man. Easy,
Jimmy.
Usinisumbue.
bro.
Jimmy.
I am trying my best. I am trying my best. Don't compare me na mtu wako wa zamani.
Yeah, so hiyo inakuja ile point.
We don't do that here. Hatufanyi hivyo.
Hiyo inakuja ile point ya kuwa umeachana na manzi yako, si ndio? Wakati uko naye umeachana akakublock, lakini wakati mna date hakuiblock ex wake.
Hey. Why?
Hiyo ni red flag.
Explain how.
Unakosaje?
How?
Wewe mmeachana sasa amekublock, lakini wakati mna date na yeye hakuiblock ex wake.
Hakuwa block ex wake.
So huwa shida ni gani? Msichana, kwa nini mnafanya hivyo?
Anauliza wewe, okay. Hey, people tough.
Wewe msichana wa kike.
Ni kama generation yetu ni ngumu sana, generation yetu. Ngumu sana.
Lakini unajua, I think the fact that tunaongelea process, unajua shida ya hii generation yetu ni shortcuts. Tapenda alafu ushafika.
By the way.
So mtu yataka, for example, hiyo tu same topic ya marriage ama dating nini relationships. Wataka ukidate teke teke tu already nishakupost. Tuanza kama unapenda kumatch match vitu, ushaanza kuvaa match match na si
Machi.
Kama vitu vya vitenge ushaanza tayari.
ile
Sasa si lazima utaje kitenge.
ushapiga vitenge, au sio?
Yeah, tunaongelea process ni.
Au sio? Photoshoot kule vitengeni yani ama
Sema photoshoot tu, kwani lazima kitenge ingie?
So generation yetu inapenda shortcuts.
lakini generation inapenda shortcuts, lakini hiyo process ya kujua huyo mtu you take time, maana ukweli huwezi mjua for hata kama ni hizo 6
Yeah.
Jimmy alijua na 2013, 2015 alikuwa amesoma kitenge.
months,
We took our time 2 years, 2 good years.
lakini at least ako na 2 years, eh? Lakini mbona ulishona kitenge bro?
Na sikuwa na hiyo 2013 alikuwa bado yuko high school.
Mapenzi bro.
Lakini I understand.
Huh?
Naelewa.
Sasa hebu ngoja.
Stupid things we do for love.
Yeah, stupid things you do for love. Hiyo nayo sikatai. Stupid things you do. Hebu ngoja. Ukweni kuna harusi ndugu yangu.
Make
Ukweni kuna harusi kule. Alafu amekuja yule mke anasema hapa, mimi nina kitenge hapa nataka kukishona.
shone.
Nikamwambia fresh kashone.
Tushone.
Oh, Kashone.
Alafu nikamwambia fresh kashone.
Ashone
Kikabaki kile. Kile kitenge kikabaki kile.
Ah, babe.
Akaniambia hii inatoka shati.
Kijana ilikuwa na nia ama ilikuwa vipi?
Tangu sitaki.
Design ya.
Design fulani hivi
Design
Mimi nashuku
utasema kanzu.
fulani cha white.
nishai kuona na hicho kitenge bro. Cha green green hivi ama si hicho.
Hapana, white hapo nakwambia kama kanzu kanzu fulani hivi.
White.
Nilitoka.
Ile inakuwa ndefu afu huku chini inakuwa naika hivi hivi.
Oh, mi nimeiona. Nimeiona.
Msitaki niingie Facebook nikuonyesha. Hiyo picha haijai kufutika, haitaki kufutika kabisa hiyo picha.
Imekataa.
Imekataa kufutika.
Au sio?
Siipendi.
It's an example of what you should
And the net never forgets.
So
not have.
The internet never forgets.
Jimmy, generation yetu alikuwa anasema inapenda shortcut.
Shortcut.
Hata wewe unapenda shortcut.
Shortcut in what dimension?
In every way.
In everywhere.
Siku hizi ngoja, siku hizi unaongea kizungu kaji.
Everywhere we
Nakuuliza, unashangaa unauliza swali kama ile ni what way?
Umepata
Sisi tunaangalia process kila mahali.
ngoja, ngoja.
Hey, in every way, bro.
Umepata mtu anajua kizungu ni?
Azi kaka Jimmy.
Umepata mtu ako na akili?
Kaka Jimmy, mtafuta kuna akili. Kwani mimi sina?
Unaongea kizungu sana.
Kaka.
Si Mtaita, si ndio? I love you people from Taita. Najua mmesoma, yani I love you guys.
Umesikia Jimmy?
Proud of
Shortcuts, shortcuts.
Shortcut. Yenyewe tunapenda shortcuts. Lakini sasa kama
Ndio maana sasa hiyo process hatuifuati fresh.
kweli.
Ndio maana pale tunaumizwa.
Cheki, naomba nirukie kidogo. Kuna process ingine inaitwa mafua kidogo.
Okay.
Kuna process ya sijui huko inaitwaje, lakini
Sema huko kwingine itwaje tayari. Huko tutaitafutia jina.
ni kuhaswa ama kufanya nini? Ile inaitwaje,
Kuhaswa.
Ratio.
mahari, ratio. Yani malozi nini hizo process, ile introduction alafu nini.
Malozi hayo.
Unajua sasa watu wengi sana hawaifanyi.
By the way.
Watu wanachukuana tu wanasema ayo mambo fresh, hata kama wamejuana nini sawa, alafu 2 months down the line nyumba moja.
Sisi ni kuelewana tu na kumove
Wana move in, sasa ni ku move in.
Alafu basi mzazi huko anaona tu nini, hata ajue ukirudi home unarudi tu peke yako.
in.
Ile siku unarudi na mtoto ndio mzazi anashangaa what happened, alafu kumbe
Allah, what happened?
Tunawaona hapo hapo ni university. Wana move in sana.
bro
Eh.
Akirudi nyumbani kuna mtoto ndo anaitwa degree huyo mtoto. Hajasoma kabisa.
Alafu fourth year, kila mtu.
alafu fourth year
Mi nataka kuongelea process moja. Unajua tumeongelelea first story na relationship na marriage na life processes, but we also have to talk about, especially this generation of ours, the healing process. The healing you guys, kuna traumas, childhood traumas, kuna like school, pia in school you get to experience things that zina kutraumatize, and if you do not heal from them, every other aspect of your life itakuwa affected with those traumas.
it just got emotional.
So you have to heal. You have to take time and heal. Do not just jump into the next job opportunity now uja heal from the experiences you had in your previous job. Don't just jump into the next relationship hauja heal from the previous. Hauja heal.
Ni kama unamhubiria kaka G. Ni kama ujumbe ni wa Hari hapo.
Hauja heal.
Amen.
Take time. And healing process ni nini? You have to feel everything. A wise man once told me, wanna feel man once told me, you feel everything.
A wise man, a wise man, not a woman, okay?
Oh yeah, take time. Naliambiwa tu jana, by the way. Take time and feel whatever it is you're feeling, feel too. Like una feel kukasirika, allow
Kasirika.
Kasirika.
yourself to feel.
Unafeel kulia lia kabisa.
Una feel kulia, lia. Una feel kucheka, cheka. Like allow yourself to feel everything in that moment.
So mimi niko nyumbani pale nimetulia ndani nasikia tu acha nilie.
Usi ignore, uki lia, akilia tu.
Wewe utaonekana chizi hapo mimi kaka G. Wewe utaniona chizi.
Uko peke yako. Uko peke yako.
Kuzabagofi we. Amka wewe.
Nimekaa natulia tu mara ghafla tayari ni mijichozi ndio yaje.
Veya.
Lakini, and especially guys, unajua suicide sahi iko so real. Especially for me, hey, akina ni heartbreak. Guys, men, women.
Nafeel kujiua, jiue.
Usijue, like, cause
Si mtu anafeel kujiua.
Lakini mimi I think
ni nini imekufikisha hapo kwa hiyo place ya unafeel kujua? Mbona usinani?
wanaume tunaweza ficha sana maneno.
Asa hiyo kuficha, je, allow yourself to feel those things. Oh yeah, let me tap. Wewe unaweza explain from the other perspective.
Mazee nilikuwa naokoa ng'ombe imeingia kwa shimo mahali.
From the guys.
Okay.
Naomba mniruhusu jamani, tafadhali viewers, please.
Sawa, sawa, dakika 5.
Okoa.
Thank you. Yani I'm really sorry.
It's okay.
Okoa ng'ombe. Unataka kwenda nje?
Naweza ni M-Pesa tu.
Oh, hey, pesa big.
Ng'ombe ni msichana. Bro.
Well, anyway, so ndio hivyo.
Poleni jamani.
So kama hujahil, mimi sijahil. Kuna vitu vingi sijahil. Sijahil kabisa.
Ndio maana tulikuwa tunaongea na Wanja sometime back mpaka tukakwambia uheal kwa hizo vitu ambazo unapitia.
Sijahil. Sijahil.
Huyu kuna traumas fulani hivi zinakusumbua.
Yeah, ni nyingi kaka G.
Na tulikwambia you find someone muongeleshe kuhusu hizo maneno.
Acha nikwambie, jana tuliwatch movie ya wewe, mimi na wewe kaka G. Ule mshikaji aliumia.
Mgani huyo?
Aliumia kwa ile movie. Na alikuwa yani ndo amechaguliwa sasa hii yani opportunity kubwa, anacheza basketball. Alafu sasa ndo anapata accident, anavunjika mguu na mkono. So alikuwa haongei, hafanyi kitu chochote. Naelewa.
Sasa kama vile ilinipata ile kaka G.
Shaikuwahi ile.
Sheniwahi vibaya sana.
Lini? Hebu tueleze kidogo.
Unajua kaka G, before niumie tulikuwa na plans nyingi sana.
Yeah.
Hata ilikuwa kesho yake ilikuwa tunaenda fanya kitu. Nakumbuka tulikuwa tunaenda fanya kitu. But pepo ni pepo akafanya vile vyake bwana. So
Anaongea na feeling leo.
Yeah, wazi
Yaani
ni nini?
nakufeel.
Ni nini?
Nakufeel wazi.
Ni nini?
hadi nasikia kuhurumia.
Tulieni bwana, msijionee huruma bwana.
Hadi nasikia kuhurumia yani leo.
Tunaongea bwana kwa podcast. Tunaongea kwa podcast.
Hebu toa miwani tukuone.
So
Nitakupea handkerchief yangu, sio na wasiwasi.
niko nayo kaka G, niko nayo.
Okay.
So I've been in that bed there. Yes, see, doing nothing there. Naona so ilikuja mengi bro.
Mawazo inakusonga sana.
You feel like everything has stopped. Yani maisha yangu amepigwa pause kabisa.
Everything is falling apart.
Ti endelea, uendelee.
Umekuwa mlemavu.
Yeah, na kulikuwa
Jamani. Aki Jimmy so, ai Jimmy no.
shakwa kiwete yani. Okay, shakwa kiwete. Unaelewa?
Sioni bado kuna design kwa miguu, alikuwa kiwete.
Shakwa kiwete. Yeah, so ala mi tayari from that sijahili.
Mmembeba sana huyu.
Huja heal. Nikuulize swali.
Yeah.
Ukiwa pale ulikuwa unajaribu ku run away from hiyo pain ama ulikuwa unaifeel? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naifeel vibaya sana.
Ulikuwa unaifeel.
Nirani wewe utairani vipi? Bro, ulikuwa mtu hasa mtu aje alikuwa aje anicheki alafu aanze kusema pole, ile akianza huruma ananitatiza.
Pole.
Waanza tu
Oh.
Ananitatiza. Ndio maana hata wakati nikiwa hosi nilikuwa tu napenda watu wacheke. Tulikuwa tunacheka sana. Unaelewa? So nilikuwa hata mtu akiangalia zile video, sasa nasema hichi kilikuwa hakijaumia hichi. Lakini nilikuwa yani
Lakini sasa unapona pona saizi.
nilipona.
Naweza kupiga teke huu mguu vizuri.
Piga.
Au sio?
Wait.
Ni uvunje tena hapo hiyo matatizo.
So to heal.
Yeah, to
So
To heal.
Alikuwa ametapiwa,
Process.
hata sijui nilitapiwa wapi, lakini nakumbuka kitu najua ni nataka kudandia kwa hiyo healing process.
Healing process.
Dandia baba.
Hiyo process yote iko na steps. Sasa wacha tuifanye ChatGPT kidogo. Chat nini?
I touched it.
We.
Nasikia touch mimi, kumbe ni chat. Okay, chat.
Ati church.
Na nilikwambia tena kaka Jimmy.
Chat. Nasikia touch bwana wewe.
Haya bwana.
Chat GPT.
So
Yes.
hizi process yote iko na steps. Sasa tuchukue hii example ya Kaka G. Huu mguu vile uliumia, the first thing alifanya ilikuwa lazima aende wapi?
Oh, see.
Si ndio? Alienda wapi?
Au si anasema therapy ule Peter.
Therapy. Oh, therapy ilikuwa lakini at some point pale mbele.
Ule.
But the first thing alifanya ni alienda hosi. Yaani alitoka kwa environment ambayo ilikuwa hiyo environment yenye exactly the trauma experience, the traumatizing environment alitoka.
Hot.
Step number 1, kama uko mahali ambapo unajua unaumia, siko ubaya, step out, ya. Toka tu, tulia.
Lakini ona kesi zingine waumia kabisa, lakini sasa umependa utafanyaje ndugu yangu?
Acha nikwambie, hiyo ambayo watu wanasema umependa, hapana, ni kama kuna kitu unapata hapo ambacho wajua hutaki kukilose.
Usikwamilie bro. Usikwamilie pahali.
It can be so many things. Wajua sisi si vijana wadogo tunaelewa.
Kabisa na ni materialist.
I hope kama
Unaumia lakini kuna kitu unapata.
mlisema ndio hiyo sasa, na wewe ndio unajua ni nini unapata, whether
You should hold on kidogo.
Lakini ni what percentage?
ni pesa ama ni,
Kwa hivyo uumie. Kwa hivyo hold on uumie kaka G kwa sababu kuna kitu unapata.
Una ati
but it's not worth it
Heri
uumie tu.
bro.
mimi heri nililie kwenye Range Rover bro.
Ah, no. Ai.
Mbona ufurahie lakini huku waumia?
Fresh tu, si moto
Kula
Alafu ukufe.
replace bwana.
majani, kula mboga za majani kwa furaha.
Hapana bwana, kama ni moyo tutafanya transplant bwana. Acha uumie uvunjike vunjike bwana.
Kama anaumia huyu kijana.
Huyo aumia.
Kwenye Range Rover.
Kijana naona
By the way, who's
Umeheal bro.
kuna kitu tu.
Who
hurting you?
Who hurt you?
hurt you?
Who is
No one is
Who
hurting
hurting
Who's hurting
you?
is
you?
me.
hurting you? Cause hii ni pain ya sahi.
Yeah.
Who's
Ini sahi.
Nani
hurting you?
No one is hurting me.
anakuumiza kaka G?
Mimi kama naumia naumia kwangu kwangu, lakini pale mbele nafurahia. Society naona mimi na
Lakini
Hey.
smile naishi vizuri.
Ah, bro, si hivyo sasa.
Na kama naumia naumia mwenyewe, msinisumbue bwana.
Hiyo ndio the trouble of our generation, by the way.
but yani for
Sasa unaona.
Hey.
example, yani that's the case. For instance, hiyo ni hivyo. Hiyo ndo the first thing ambayo wengine tu watufanye. Unaumia lakini especially sisi jamaa hatu, yani it's example ambayo umetoa iko fresh kabisa.
Tutaka kuongea kuhusu kope na hapa ama?
Watu open up.
Sijasema tu open up.
Oh.
Maanake kama ni ku open up pia tofauti tujue tu open up vipi. Mwanaume usiniite uniambie, sasa bro, how are you feeling?
Hata tuache kabisa hiyo.
Unaniulizaje? That is being gay.
Lakini why are you?
Unakuja tu hapo bro hapo. Eti Jimmy, how you feeling? We naambia hebu jiangalie.
Lakini naweza patia watu tip. Kama uko na mabeshte yako jamaa wenye unajua wana struggle na unataka wa open up, tafuta kitu cha kufanya. Waambie, "Oi, vipi twende sijui boat ride ama sijui twende wapi, twende tucheze PS."
Lakini mkurugenzi alijua hiyo story, aliwaita vizuri na waka open up sana.
Nini?
Umeangalia hiyo video ya mkurugenzi ya
Men's conference ya
Ya kina nani?
men's conference?
Alifanya na kina
niliona.
Yeah.
Butita ama kina nani?
Abel Mutua peke yake alifanya hiyo.
Abel Mutua ndo alifanya ile wakati wa Valentine, aliita wanaume
Wakati wa Valentine, ile siku ya Valentine yeye ndo alifanya men's conference.
Yeah, but that was so
wako the first real
Uliona? Na huku ni
yeah.
men's conference. Achana na wale ambao walienda nunua maua kule na saizi ya
cheki bro, usiongee hivyo man. Maana mimi nilinunua maua bana.
For real bro. Bro, ulinunua maua? Mtoka hapa.
Hell yeah.
Mtoka hapa.
Cheki, nilinunua maua. Sawa, I bought flowers.
Yeah.
Bro, sio na wasiwasi.
Because ilikuwa the first time jamaa. Sasa mbona
Ilikuwa the
Au si?
tusisikie
Big up.
first time. Okay, that's all
mazee, au sio?
Usiona, ona ndugu yangu.
Pigeni wako.
Wewe kama umenunua maua ni sawa bwana. Haukuwa unafaa kutuambia lakini ni sawa.
Poleni jamaa, imetoka tu.
Si ni kama mimi tu.
I am healing yani.
Ulitusaliti ajabu.
Si ni kama mimi tu ilikuwa Friday.
Una hili.
Ilikuwa Friday. Though nilikuwa busy, Saturday pia nikawa busy. Sunday nilinunua maua.
Ona sasa.
Sunday nilinunua maua nikampelekea.
Siwaona fresh kabisa.
Maua ni kama
Hata kama ni hiyo rose moja tu. Mbona washake sana mkono?
Are you encouraging each other ama ni nini?
ona vile ananiangalia.
But yeah.
Kwa hivyo ulinunua maua wewe.
Ah, nilimwambia
Afu tukala na mzungu.
Bro.
nilienda vizo pale.
Wewe unanunua maua tu.
Nilienda vizo pale shilingi 3,000.
500.
Nga.
Vitu vinaenda kusinyaa baadaye.
3,000.
Akafanyia.
Jesus is Lord.
Akafanya alafu tosha. Ah, yako ijapokuwa ashaanza ku lakini ashaharibika.
Sasa hiyo ndio kitu mimi sielewi, mbona ununue maua alafu yakauke?
Si bro ulinunua?
Lakini nilisema nimenunua maua, lakini wewe niambie, why do we buy flowers mpaka
It's the
Kwanza rose plant.
usijali.
thought that counts, guys.
Nikaambia usijali, nitaziweka fresh.
Wanja, nisaidie. Ah, hawaelewi. You don't get it.
No, our job is not to get it, our job is to get the flowers.
Wacha njoo basi.
Hebu ngoja.
Yes, good job. And that's a
Hata au maua yenyewe yanuki vizuri lakini yenyewe nilienda hasara.
Ulinunua gani lakini bro? We, wajua cheki, I was told huku Kilifi hiyo Friday maua yaliuzwa mpaka yakaisha, wakaenda chukua maua ya pale ile ni funeral sijui nini kwa pale
Aha.
Cemetery fulani hapo.
ile karibu na hospitali pale. Sijui kama wanaangalia alafu ile hapo tu hosi pale hapo mbele.
Milele.
Ati watu walinunua maua pale wakaenda kuyauza.
funeral home.
We for real.
Basi mimi ni kama nilipata hiyo hapo mimi.
We.
Au mimi ni kama inuki fiti kabisa.
Oh, bro.
We maua aliisha Kilifi yote mpaka watu wakaenda nunua.
Hivyo ndo niliambiwa, nilikuwa nimebebwa na msee wa bike ananipigia story.
Mimi
Bro, Valentine hii.
nilikuwa natafuta specifically blue rose.
Wallahi, eish kijana, wewe janja.
Eish.
Nikakosa.
Pole man. Sasa
Nikakosa.
Ukapata hayo ya kuwekwa kwa
Sijui niliambiwa maua kwa bei nafuu. Basi bei nafuu.
we
Nikasema nini basi, ya nini nikosane na wangu mtu kwa sababu ya maua?
ya bei nafuu.
bro, itabidi tukuombe isije kama ulikuwa una prophesy that this relationship is dead.
Hapana,
Oh my.
So tutakuwekelea mikono,
hapana, hapana.
Yeah.
but uko sawa bro.
We will live to proclaim.
Au sio vile inafaa.
Hallelujah.
Lakini hiyo healing muhimu mazee. Napenda vile mbring up your point. Make especially sisi jamaa. Hatu heal bro. Kusema ukweli wa hatu heal. Mimi acha nikwambie sasa usikie nikwambie bro.
Acha tu. Unataka kuhili ufanye nini wewe mwanaume? Sukuma maisha.
Yeah.
Pandikiza tu mizigo nenda mbele.
Acha nikwambie.
Wewe ni mwanaume, kuhili unakutakia nini?
Acha si
Mwanaume unajua ukihili utatatizika sana. Mbona uhili sasa?
Mbona utatizi?
sa
Ah, usihili bwana.
Lakini ona kaka Jimmy niliheal.
naweza ongea sasa.
Unaona mimi niliheal ndio maana nili move on.
Ah?
Uliheal after how long bro?
It took me a while.
Ulihili.
Hebu angalia from 2015 mpaka 23.
Aish, bro, ulikaa mazee.
From 2015 to 23.
Nili
Ndio ukaanza kudate serious sasa ama?
Ndio sasa hapo yani nikaona nimeheal sasa, acha nikae ni tafute mtu tu.
ukawa uko nikuulize, when was the first time yani kwa hiyo period yote ulifeel kama nimeanza kukubali situation kwamba ile kitu haiko sasa hii
Hapo 22 katikati hapo, 22 hapo katikati hapo.
ndo ulianza? Sasa hiyo ndo the first step ambayo wengi wetu hatufanya. Kubali hali yako bro. Kubali.
Nilikubali tu nisema yenyewe sawa.
Kubali ulikuwa unaumia. Alafu mi niliheal after 2 years and 8 months ndo nilianza kuheal yani.
2 years and
Deep stuff. Deep stuff.
Ulifanywa nini?
Bro.
Ay.
Sasa
Kama unaweza share. Leo naweza share yangu. Leo niliwaambia tu nita share tu siku moja.
au sio?
Wewe ulifanya nini?
So mi story yangu ni complicated, maanake mi mwenyewe pia nilikuwa nachoma sana.
Okay.
Si kuchoma, yani kuchoma, yani nilikuwa nachoma.
Mimi nilishakusoma
Sijali.
Nilikuwa na ban.
tayari mwanangu.
Hata washakuelewa bwana.
Mimi nilishakusoma tayari.
Usieleze sana, washakuelewa.
Sawa. But nilikuwa na ban sana. So kuna vitu kadhaa ambazo najua mi nilichoma, lakini pia kuna vile ilikuwa hiyo relationship yenyewe. You are young, yani, young and stupid, so I'm speaking for myself. Sijikao naongelea mtu wenyewe vibaya. But the best thing ambayo nilifanya ni hiyo ku accept, okay, but hey, first of all tuliachana. So hii story iliisha. Alafu lakini hatukosana vibaya ama nini, ni ile tu trauma.
Bora mlikosana.
Ati bora mlikosana. That's the point. Lakini it's a long story. Tutaweza piga hapo nyuma ya tent maanake
Uliachwa lakini alikwambia wakati anakuacha.
Let's go.
sasa shida ni sikuachwa, mimi ndo niliachana. So
Oh, sasa
Wewe ndio ulimwambia cheki iruke story.
na bado ikakuchua.
nilimwambia I want to focus on God.
Kama ungeachwa je?
Kama ngacho
Tena kuachwa bila taarifa, unajua ya kuachwa bila taarifa.
Asa unajua
tungekuwa na wewe kweli.
sikia.
Unaachwa bila taarifa alafu kesho una
Mbona ni kama tuna ni line gani hiyo tunaenda bro?
Unaitwa unatumiwa wedding card.
hata utumie wedding card unapata status ameshafungishwa ndoa.
Sasa kama hauja
Hiyo anasema bro.
heal bro, utakufa tu.
Ama unaachwa alafu anakupigia simu anakutaka wewe ukacheze kwa harusi yake.
Kwa harusi.
Nitaenda nicheze ma off tu huko.
Jimmy ni nini Jimmy? Jimmy ni nini Jimmy?
Lakini hapana.
Trauma, tunaongelea traumas, tunaongelea traumas.
Lakini kwa sababu unajua kuna watu hawaja heal from story ya kukojoa kwa kitanda wakiwa high school.
By the way.
Na
Aya.
Good point.
hawajui yani na affect kabisa, hawajui, they have no idea. Kuna watu wanaisikia for the first time yani that it's a problem.
Yeah, it's a problem.
Nilisikia, I think ilikuwa
Tulikuwa na mvulana alikuwa na hiyo shida.
Sasa wewe.
Imagine alikuwa form 3 nikiwa form 2, alikuwa na hiyo shida. Ni jamaa nilimaliza mwaka before tuone sura yake. Juu alikuwa bedi yangu iko hapa na bedi yake iko next, but anakuja kama saa 6 usiku
nikishalala. Alafu
na ukiamka hayuko. Yaani anakuja tumelala, ukiamka hayuko. Huyo jamaa.
bro msee alikuwa ana struggle.
Mpaka tukafanya kuonyeshwa na wale form 3 wenzake ni yule.
Hey, jamani.
Huyo jamaa.
T for tough.
Huh?
Wa kupiga nduru. Sasa kupiga nduru usiku kule kwetu tulikuwa hatuichukulii ni ya mtu, tulikuwa tunaichukulia ni uchawi. For real.
Kwa shule gani bro?
Hey.
Juu walikuwa watu wakianza kupiga nduru,
Kama
Walikuwa na itrana sama.
acha kuna mtu anaweza ongea mpaka utasikia mtu analia. Ushasikia mtu analia usiku. Mpaka wewe ile watu bedi yake iko pale na ile nguvu ya kuwa mke ukamwamshe inakutoka.
Hakuna.
Mnamsikia
Uoga.
ni nini huyu analia kabisa. Sasa wewe utavumilia, utamgoja asubuhi ndio muenjoy, lakini wakati huo time hiyo unashindwa mpaka ile ukamwambia
Wewe mwenyewe pia.
hapo kaka Jili ulikuwa unafaa mtap, mwambie bro amka bana.
zibra. Bro, ile kuamka kwa bedi yangu ni mpaka niende kwa hiyo bedi.
Lakini kumwamsha
Hakuna
Nini? Nini bibi?
Utaingiliwa leo wewe. Leo
Ah.
nikuweka kitu kama moja
Nini?
Oh.
We, hebu nyamazeni bwana huko tu. Sisi tunazungumza huko.
Ajeni ujinga bwana.
Tupe maneno.
So tulikuwa hivyo kule shule, sasa hiyo shule. Alikuwa analia kaka G. Kaka G. Walikuwa analia wazee, baba mkubwa kabisa, kijana mkubwa, lakini mshangaa usiku tu analia.
No. Na mko haijua shida iko wapi?
Shida tulikuwa tunajua
Shida ilikuwa nini?
shida ni
chonyi kule.
Ai ai ai.
Ushajua umesoma wapi?
Ai.
Basi.
Maana kule ilikuwa hasa generator letu ilikuwa aliko automatic. So ilikuwa likizima mpaka
Lazima
mtu aende
watchman aende akaliwakisha. So ilikuwa anytime kupotea stima,
Mpaka mje nunue mafuta jitoni.
unajua tutatumia ile generator, lakini wakati wa kulala itazima usiku. Juu linatumia.
sasa ikizimwa giza.
Sasa likizima kuna kwa. Sasa ile siku ukiona hivyo, wewe jua hii siku kuna watu watalia.
It's about to go down.
It's about to go down.
Hadi utasikia kwa domu fulani, utasikia huko, utasikia mwingine huko, watalia vibaya sana.
Hey.
Sasa wao walikuwa wanalia kwa sababu wanaona vitu ama uoga tu.
Wanatembelea uoga gani? Wanatembelea watu usiku. Si uoga, wanatengezwa.
Oh, wait. Kwani nyinyi mlisoma?
Walia tu.
Eh.
Kama shule yako haina jina la kizungu hapo katikati, uwe na happen hivyo. Unaona kwa mfano mimi nimesoma Kilifi Township, jina la Kiingereza kwa katikati. Hatuna vitu hizo, cases kama hizo hakuna.
Kwani siku
Cases
Wewe ni kwa sababu ulikuwa umefichwa ndani ya Yesu bro.
zilikuwa nyingi. Mbona umeshika moyo hivi una
Mungu nimehifadhiwa.
What is it? What are those, man? What are those?
Ziko shule. Tunazichukulia kawaida.
Wewe tosha, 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 tosha. Let me ask something out of the context kabisa. Church. Let's talk about the church kiasi. Na majorly praise team. Kuna church kwenu kuna watu ving'ang'anizi like wanang'ang'ania kitu, yani ana lazima yani afanye na hayumo.
Mazee, nashukuru Mungu hawako yani pale church. I thank God hawako pale church hatuna.
Hakuna wamsumbui worship leader.
Kama sasa haikuwa kwa praise team. Sijui kama hata watch.
Acha watch tu, haina shida.
Ongea bro, ongea.
Lakini haikuwa kwa praise team, lakini ilikuwa kwa another department ambayo hata mwenyewe alikuwa mgeni, alikam to the first few weeks, yani already it was just drama, trouble tu, yani double wahala.
Tunasaidia mtu.
Ilikuwa tu shida. So make ameingia wataka sasa sikizeni, mimi ndo nawaambia this is how we do this nini nini. Lakini kwa worship team hakuna.
Na yeye ndo mgeni tayari tena.
Yeye ndo mgeni bro.
Kuna wale ambao wanapenda tu cheo, yani akifika tu yani lazima aonekane.
It is tough.
Na hiyo ni ugonjwa ambao unatusumbua sana kanisani kwanza.
Machurches mengi kuna ugonjwa mmoja ambao unasumbua vibaya sana.
Sasa
Unampata mama tu, ukae chini kutulie.
lakini umama ambaye waongelea daily bro nani?
Mimi kuna mama tu wananiudhi kuanzia home church huko, kuanzia huko home church mpaka kwenye churches zingine ambazo nimeonaona.
Mbona shughuli gani ukweli huko?
Wamama ndio most, okay, siongelee vibaya lakini
Tuma mtu aende amuongeleshe.
Lakini huwa hawasikizi man.
wanatusumbua.
Kwanza akimwongelesha atakosa kusikia.
By the time especially kama ni grown up, ako kwa hiyo age ako sijui 30 ama 35 ama hata 40 50 huko. Akifika huko yani ame experience a lot of people ambao wamemwambia by the way wajua uko hivi nini, so yani hataki.
Wanasumbua MD vibaya sana. Yaani anaambiwa hii basi haya. Kwanza amelazimisha kuingia praise team. Ukimwambia hutaingia, anaanza yale maneno ya kizazi kwa mtoto.
Shida.
Yaani wewe
Unajua nyinyi watoto wa siku hizi
Anashauri.
anashauri, anaanza kabisa ile maneno ya mamangu vile kama ananiongelesha mimi. Unajua baba, vitu vingine unafanya lakini Mungu hapendi.
hivi, wajua mimi ni mama yako hivi.
Mimi exactly. Yaani umepata kabisa. Hivi unajua mimi ni sawa sana.
So nyinyi mnasema, mna try kusema kwa mama wasiimbe.
Wamama akai chini.
Si hivyo wajua, lakini wajua by the way siwezi comment sana maana worship team yetu tulikuwa na analyze juzi, nika realize hakuna mtu ambaye ako acha tuseme miaka, lakini so most of us yani youth, so youth ni 19 mpaka 35.
Kwa sababu wanachoma ama ni nini? Wote mmayouth. So nyinyi hamtaki watu wachome.
Si ati hatutaki, lakini
Ati watu wachome.
Hatutaki watu wachome. Yaani hiyo ni point, hatutaki watu
okay, hatutaki watu wachome.
Hata mkienda gigs watu wakichoma pia na wauma.
wachome.
Ni shida, tunapatana hapo nyuma tunamwambia umechoma.
Hey. Hapo kando ya tent, wewe umechoma.
Sasa next time we have to do better.
So wewe umeitwa gig wewe. Hiyo band hujui, umeenda umelipwa pesa zako nyingi. Watu wanachoma, utaumia moyo.
Ni mara ya kwanza ama ni kitu consistent?
Mara ya kwanza.
Nitachukua pesa niwaambie asanteni jamaa, you can do better, lakini sitarudi tena.
Utarudi tena. Kwa nini ni pesa?
Kama narudi tena ni turudi tena, lakini tufanye kazi better.
Oh, so wewe shida yako ni ufanye kazi beta.
Jina lako muhimu bro.
Kwa nini usipige jina litaji baadaye pesa?
Manake hiyo gig moja ina dictate.
Unatetea jina na una kitu.
Sisikii?
Hey, violence, violence, violence.
Hey bro.
Red flag, white flag.
Ano nimechanganyikiwa
You choose violence kabisa kaka G leo. Unatetea jina na una kitu.
Okay, kuna ile point kwa kaka G.
Cheki wazee,
Okay, umeitwa hapa but
We alienda wapi therapy mazee, maanake sitaki kwenda huko, niko na trauma saa hii sasa. I don't want to go there.
okay, G, kaka G bwana.
Anatetea jina na hamna lolote.
Kwa sababu gani? Okay, we hapa. Kwa hii umeenda, but wewe unajua chenye unafanya. Just do what you know how to do it. Fanya, pewa hela yako, nenda.
Wakuite tena alafu urudi uchome tena.
Nenda ukafanye, pewa hela yako.
Ona.
Huchomi, wao ndo wanachoma.
Sasa wajua you have to
Sikize mvulana, sikize.
kidogo tu, you have to understand, like when it comes to music bro, it's a teamwork thing bana.
Yeah.
Maana ukichoma wewe ama mtu mmoja akichoma, everyone has burnt.
Hiyo sasa.
Hii process yote hii tunafanya hapa, audio ama ile kamera mtu akifanya tu kidogo hivi, The whole production inachoma. Maana sasa mpaka ende editiwe ianze kukua cut kwa sababu ya mtu mmoja.
Lakini si ni huyo mtu mmoja, lakini mimi si nimefanya part yangu.
Lakini hiyo production yote itakuwa
The end product
Lakini
end product
itakuwa affected.
wajua wewe kama wajua kucheza kama keys, na kule kuna mtu anajua kabisa anaangalia ile band. Yeye atajua kabisa yule jamaa uko sawa, lakini hawa hawako sawa. Hiyo inajulikana. Acha nikwambie mfumo, mtu ambaye anajua vizuri itaonyesha tofauti. So wewe nenda ukapige vizuri, ondoka, kula hela.
Ona kaka G. Muhimu wanamuziki, muhimu ni kulock nayo ndugu yangu. Muhimu ni kulock.
Kulock na umeitwa kazi hapo, natarajia kulock nini na ni kazi unataka kuitwa nje.
Sasa
Kulock
We, ngoja kidogo,
Wewe, are you
si ndio uko na group yako?
yacheza nini huyo jamaa?
selfish ama ni nini?
Huyu yacheza nini? Ah, wacheza instrument gani bro?
Huyu anacheza cheza. Anacheza cheza pia.
Yachezaga wapi? Hizi gig zake yaenda wapi?
Anacheza tezo tezo.
Si ndio? Cheki, mimi nimeenda pahali, nimeenda fresh.
Ding ding. Ehe.
Drama nini, waimbaji wenye wanapiga hapo wote. Akianza kuimba anaenda kinyingine. Mimi niko tu, keyboard niko tu tu tu, tunampata, tunaendelea. Backup inaimba ikimaliza yeye ana shift tena, tunamtafuta twende nalo.
Ameshapanda kingine.
Sisi bora ni nini?
Muhimu ni ile maokoto.
Tukitoka hapa tupewe chetu, tuende na kwetu tutulie.
Oh,
Mtapata hiyo kazi tena hata.
Ha?
that's the other thing man.
Si ni yeye mwenye amechukua, mwenye ameniita shauri yake kama atapewa kazi tena. Mimi na bandi yangu tutapata kazi tuende.
Unajua lakini ona around huku nasikia kuna jamaa lakini sijui kama hata
Akipewa tena akikuita unaenda.
Ongea, ongea.
akiwatch ni sawa. Kuna jamaa nasikia anapiga gigs lakini ana keys, ni vocalist, anacheza hizi gigs za Silver Palm nini.
Ni sawa, moja watch tu. Kama Joel.
Si Joel. Joel ako fresh. Joel kazi yake iko fresh.
Imenyoka, imenyoka.
Lakini anacheza tu, yafinya finya tu, bora amefinya. Na bado anapata gigs. Na ni daily, over and over and over and over, bora amefinya.
Ana. Bora amefinya. Si unaona so?
Lakini huo jamaa niliambiwa sijui mweza work naye, nikasema siwezi. Kwa sababu angalia bro, sina kitu sahi.
Kwa nini?
In 5 years time nitakuwa niko nacho.
What if 5 years time we fail, usiwe uko nacho?
Haiwezi.
Haiwezi, maana this is what I've been called to do bro.
Haiwezi. We vipi wewe?
Maana
Kila kitu
We vipi wewe?
kama Mungu aliniambia check you
vitu zina fail bro.
Ona kaka G,
bro, this is what you
Vitu zina fail bro.
mpangilio ni muhimu, mpangilio ni muhimu.
Hata kakaji, hata wewe 2020, 2018 ulisema in the next 5 years nitakuwa niko
maana acha nikupatie
2018 ni nini?
2018 ulisema in the next 5 years nitakuwa niko vizuri, na sasa bado tupo hapa.
Niko vizuri, nimenenepa kaka G.
Kunenepa tu.
Nimenenepa kaka G. Ukiniangalia 2018 na saizi vitu viwili tofauti.
Okay, me what I'm trying to say is this, that
Ndio maana nimesema,
The shift.
hizi
do ona
What I'm trying
miwani zimekuja na kizungu.
sikiza, mimi ndio maana nimesema Harry siku
Miwani
Hizi ndio zimekuja na kizungu.
hizi ako na mtu, ako na akili. Ako na mtu mwenye ana akili, ndio maana kizungu kimekuwa kingi sana.
Ama yotumia Duolingo lakini.
Ni kama
Ndio nini ndio nini jamani? Hiyo ndo nini Jimmy?
Harry ona Harry alipata mtu, mwacheni.
No.
Mimi namsupport kaka G.
Proud of you bro.
Mwenye alipata
Kidogo kidogo introduction ama au sio?
anamfanya ndugu yangu anakuwa namsupport, nakusupport. Oa pale, oa pale.
Ola, cheki nikwambie kijana Jimmy, acha nikwambie.
Oa pale. Oa.
Unamjua Repson vizuri. Alikuwa anacheza gita yule.
Namjua Repson.
Repson alikuwa anaenda gigs nyingi sana.
Anacheza gita paka saizi.
Hata anaenda na watu wenye hawajui kabisa, lakini akienda yeye anacheza solo. Yeye anacheza solo vijana jua. So mtu akiona anacheki yule pale ako fresh, atamchukua huyo.
Lakini ngoja.
Si anataka mtu atachoa, yeye amefanya part yake.
Kweli
Kwa hivyo atajua yule kijana yuko sawa, atamchukua yule, atampa gig nyingine. Ndio hivyo anaendelea kupata gigs.
Ngoja, lakini production yake, ngoja production yake kwa mabandi vingine si unapata
Lakini wewe ati unajificha. Nataka kupata wafungi.
kwa production yake kwa band zingine unapata anacheza tu rhythm sana. Hachezi solo sana kwa sababu hata akicheza solo anabaki peke yake, hakuna kitu anafanya, so inabidi unamuona anacheza rhythm though ako vizuri lakini
Ni sawa, lakini ona kwa ile time unataka kwa ile time unataka kujulikana Jimmy, unataka kujulikana si ndio? Nenda tu, jitoe toe huku na huku, wanapiga vibaya nini?
akona point hapo.
sawa, ako na points katai.
Wanapiga vibaya nini? Nenda. Kuna time ikifika standard yako itakuwa pale. Hata mbali na wewe tayari mtu hatakuita.
Hata kuita
Hata mbali na wewe kuenda, huo mtu tayari ataona yule siwezi muita.
Ona ndugu yangu, ona ndugu yangu, kuna kujitoa ndio ujulikane, lakini pia tunapangalia pale unapojitoa ndugu yangu, tupangalie pale unapojitoa ndugu yangu.
Unanielewa lakini Jimmy? Ah, wewe nenda kama ni hela nenda, kama ni huduma usiende, lakini kama ni hela nenda.
kama ni huduma usiende.
Ah, huduma alafu ukateseka kwa huduma.
Alafu mtu akwambia Mungu akubariki.
Nakwambia ubarikiwe na umeteseka. Umeona sasa?
Lakini mi Harry, mi nataka ukuwe na mindset ya team mazee.
Okay.
A team, si team ule.
Oh, teamwork, teamwork. Okay, hiyo ifanye na group yako. Umeelewa?
Like sasa hiyo
Ifanye na group yako, but hiyo group umeitwa kama imeitwa gig.
Kama ni the first time.
hautaki kutoka hapo umeacha an impact yenye everyone anaona yenyewe kweli we did.
Sasa kama hawezi chukua hiyo impact hii.
Wewe Harry, hapana.
Unajua si ati sina msimamo, lakini sahi nakuelewa bro.
Okay, hao watu wanakuita time wako na gig.
Now I understand.
So hawakuiti ati acha tufanye zoezi nini.
For practice. Oh, okay. Makes sense though.
Ama hata umweza itwa, si kwamba ati hao watu ni group pia, hao nao wameokotwa.
Alafu ndo ni first time unapata.
Umeelewa? So nyote mnaenda patana pale, nyote kila mtu ameokotwa huko.
Kila mtu ako kivyake.
Ni mtu mmoja tu amechukua hiyo gig, ameokota huko.
Hiyo kazi huwa ni mbaya sana. Hiyo kazi huwa ni mbaya sana hapo.
So mkifika pale, mnaingiliana,
Maana kila mtu anataka kushine hapo.
Alafu
hamuingiliani, pigeni mziki muende nyumbani.
mmalize mkose kulipwa. Na beba pia.
Beba piano bro, beba piano.
Unajua kuna church iliibiwa Nord Stage bro.
No.
Nairobi, Nord Stage 3 ile. Kwa sababu walikuwa hawalipi,
Hiyo ni 800 kaka, hiyo ni 800.
Iliibiwa na
ilibebwa na mtu.
alikosa kumlipa.
Bro, musicians unakosa kuwalipa, wanabeba.
Akaichukua.
Anaanza pole pole, sustain pedal hui haiko.
Congratulations.
Kidogo kidogo combo haiko, unashangaa where are these, eh?
Alifanya vizuri huyo kijana. Kanisani.
Alafu anakuja anakuambia I have the combo in my house now until you refund ama you pay me my amount ile.
Hiyo note tayari na hiyo note mazee.
Hiyo utafanywa kama nani yule Gehazi ama nani
Stage 3 hapo ni around 800K.
800,000.
yule
Na jamaa kaibeba kaeka kwa nyumba.
Akaenda nao home.
Good boy.
ili
What a good boy.
Mlipe
We
that is a lifetime
bwana kijana. Unajua
investment.
investment ya.
si poa kutumia mtu.
Si poa kutumia mtu.
Ukiita mtu afadhali uitie mtu kabisa ajue kuwa mimi najifanya huduma.
Ndio
Akili yake ikuwe imejiset. Lakini umeita mtu utamlipa alafu usimlipe, haiko fresh.
maana mimi napenda pasi, okay, nampenda pastor wetu, lakini napenda sana pastor ambaye ni musician at some point. Anaelewa cases za musicians, anazielewa vizuri sana.
The struggles.
Wengine ni musicians bro na hawaelewi chochote.
Maki
Basi hao wamechagua kutoelewa.
Acha nikwambie, ni pastor tu mwenye anaelewa wana muziki bro, hata mbali na kama ni pastor tu yoyote.
Sasa ngoja
Maana mwingine anakuambia nikiondoka mimi naweza imba.
nijibu kule. Sasa okay, tumeondoka sisi sote. Keyboardist nimeondoka, drummer ameondoka, bassist ameondoka.
Na si anaweza cheza keyboard. Si ataweka beat acheze keyboard.
Yaani mapasta wengine bana.
Ibada inaenda.
So wewe una value ibada lakini hutaki ile excellence kwa ibada. Unajua ni vitu vingi hapo tuna fail vibaya sana.
Wewe cheki, pastor ni mwenye, sio ati lazima awe mwanamuziki, mwenye tu anathamini wanamuziki.
kweli ni it's a heart issue ile.
Very good point.
Kabisa hivyo tu.
True.
Kuna pastor hata halipi wanamuziki wake, lakini wanamuziki wake wako sawa.
Lakini anaishi nao fiti tu.
Wako fresh, wako na connection nzuri na wanaenda wanafanya kazi fresh
Wako sawa.
Alafu kuna wengine wanasumbua yani mpaka sometimes wana wish ni kate ile Colossians 3.
na wanarudi. Sasa Pastor Jimmy,
Nikate ile Colossians 3 ile nitoe ile page alafu nimwambie hubiri hapo.
pastor yote mwenye mtaingia kwa mkataba wa biashara lazima mtasumbuana.
Tena tuhubirie Colossians 3 haikose.
Umesikia mtoto?
Ngoja kaka Jimmy. Ngoja kaka Jimmy nikwambie.
Haikose kwa nini sasa?
Ngoja.
Inasemaje kwani hicho kitabu?
Ay. Hey,
Wana subiri ni mfano tu.
Kinasemaje hicho kitabu?
guys, mko na machungu bwana.
Hata sijui cha subiri naongea.
Man, vile inafaa.
Kuna keyboard zingine note hazifanyi. Umeongelesha pastor we, keyboard note hazifanyi.
Bro, unanikumbusha mbali.
Note 10 hazifanyi. Alafu anakwambia you can manage, you can manage. Cheza tu you can manage. So how can I manage na kuna note hapa hazifanyi kama 15 hivi.
Nasema nini bro?
Sometimes wana wish tu nikachukua Biblia tu nitoe tu ile wa Efeso 8 ile nitoe nga. Naambia sasa shika tu tuhubirie Efeso 8.
Yasema nini lakini?
Atakwambia mimi sijui inasemaje maana sioni hapa.
Mtu anisomee.
Naambia same case. Wewe hujui nasomaje hapa kwa sababu huioni.
Oh, yani
Kwa piano yangu hakuna zile notes. Nitengenezee piano kama wataka kwako piano kuko vizuri.
ni long time. Fair point. Ask.
Sometimes nataka kuambia hivyo lakini sasa anakuonyesha anakwambia una kiburi sana.
Hey.
But hawaelewi mazee.
Wewe uko na dhambi sana.
Jimmy, acha nikwambie, nimekwambia pastor yote mwenye mtaingia kwa mkataba wa biashara atakuchukulia kama mfanyikazi wake, so lazima mtasumbuana.
Kusumbuana hiyo nayo iko. Maana ile siku atakosa
Yaani mkiingia kwa mkataba wa biashara tu mtasumbuana.
kukupatia mshahara wako kwa wakati.
Lakini kama ni huduma hutaisumbuana na pastor. Kweli.
So what's the balance? Like, where do you find the balance between it being a business ama like a contract na it being ministry?
Mimi naweza fanya ministry.
Karibu ni
Mimi kivyangu mimi naweza fanya ministry, ndio maana nitaenda pale church ndio nitabarikiwa. Ndio maana sasa watu wengi wanalaumu sana, unaona watu wanasema mbona praise and worship wakimaliza wametoka. Wametoka kwa nje dhari kwa sababu wako business, wako biashara, ameenda pale biashara.
Wako biashara zaidi, wako kazini, hawako kwa ministry.
Huyu mtu hampi hata fungu la 10 huyo mchungaji huyu. Kwa hivyo yuko business pale. Hakuna kitu anapata pale. Pale anafanya kazini.
So tunaona tukienda gig tumeenda pale biashara.
Kama venye mtu mwingine tu, mazishi yetu
Mazishi yetu sisi tumeenda biashara pale.
Apige
hivyo sasa.
Tukimaliza kucheza
ukimaliza.
Lakini mtu ambaye atakuja anafanya ministry, huyo sasa anajua iko, hata yeye atajua hii pastor, hii kanisa sasa hii haina hela.
mimi naenda kaa chini ya mkilifi kule.
Hii kanisa haina hela.
Hey, good point.
Ataelewa, ni wazee wakimwambia tusubiri subiri, lakini atajua hii kanisa haina hela, maana hata yeye hatoi. Anajua kabisa hata mimi sijatoa sadaka. Juzi kulikuwa na mchango, hata mimi sikuchanga.
Kwa hivyo chacha haina hela.
Anajua ni part ya kanisa, anaelewa.
Lakini kama umeenda biashara, uelewi chochote. Mimi mwisho wa mwezi pesa niingie.
Bas.
Yao ni mambo yenu hayo kuwa washirika hawajatoa sadaka. Mimi mwisho wa mwezi nipate changu nitoke. So iko hivyo.
Lakini
Tusiwalaumu wachungaji.
Alafu umeamua kufanya ministry, alafu hapo kwa praise kuna watu kama watano hivi wanakusumbua akili.
Mungu atusaidie.
Sasa ndio.
Mimi sipendi.
Ngoja kusumbua akili design.
Aje, in what sense?
Wanakusumbua tu akili yani wewe si kwa mfano wewe ndio MD, wanakusumbua yani hawa.
Oh, si eti wanakusumbua, yani wanakutaka. Oh.
Hapana. Tumeenda kanisani
Mtaifanya
Nimefikiria mbali.
kuabudu bwana. Tumeenda kanisani kumuomba Mungu.
Yeah, challenges zetu hizi bro. You understand these challenges.
I get you, I get you my brother. I get you.
Wewe akili yako imeenda mbali.
Maki kuna watu wanajilipa.
Ponywa.
Hiyo topic tuache tu.
Wanajilipa?
Maki
Kuna watu wanajilipa?
Renewal.
sasa umenikumbusha mbali bro, umenikumbusha mbali.
Wanajilipaje?
There's a time
Story for another day.
Wanajilipa na jenda.
sasa.
Ay.
You?
Yaani lazima uchimbe wewe Harry.
Sasikia unajilipa wewe.
There's a time nilikuwa, hii true story, nilikuwa nacheza keys mahali church fulani last year. Kuanzia February mpaka March pale. Hiyo keys ilikuwa Korg fulani hivi ndogo. 49 keys nafikiri. Kama hujui 49 keys usijali. Ni piano ndogo tu. Hiyo keys ilikuwa kuna key moja haiko, ilikuwa C ama ilikuwa D, ilikuwa C. Haiko. Alafu hiyo C ingine imekaa hivi, maana iliwekelewa tu. Sasa alafu imewekelewa, alafu sijui iliwekelewa na glue ama ilifanywa nini. So imekwama, haiwezi toka. Alafu iko pale. Ukifinya inafinyika, lakini lazima ni kama sio semi weighted hata si weighted, ni kama extra extra large weighted. Yaani mpaka ufinye.
Kwa ufinye.
So unacheza, alafu unajua mambo yetu runs kidogo, ukipiga run hivi unafika pale, demoralizing. Siku moja hiyo C moja iling'oka. Sasa ikatoka, karudisha, kaendelea. Sunday tukacheza, nikarudi tena the other time iling'oka, nilitoa nikaweka kwa mfuko, nikaendelea.
Kwa mfuko.
Alafu after service nikaambia pastor, oh, in charge ule, ndio hii hapa.
Si yako hii hapa. Hii hapa si chukua.
You can return it. Na nilitoka huko bado hiyo church hawajabuy keys bado.
Hajaweka si.
Sasa una imagine musician pale anaenda
Si hajawekwa bado.
and they can't see the problem.
Sasa
They can't see the sea.
si tena si basi mimi sina sirima hiyo keyboard.
Yeah.
Si hakuna sinapata shida kwa hiyo keyboard.
Na
But
Hakuna si bwana.
kwani kaka Jino anachezea C peke yake?
Bwana.
Oi, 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 oi.
Sawa. Mjapani alikusaidia lakini alikuwekea transport. Usiwe na wasiwasi.
Au sio?
Okay. Okay. Before tuende. Okay. Oh, okay. Since January hadi sasa Feb, Sandra, what have you learned? Ulisema kuwa wewe unapenda kulearn kila siku. What have you learned? Utuambie something that we can also learn from you.
Anafanya kazi nzuri.
Nakwambia good job.
Anafanya kazi nzuri hiyo shemeji.
Taingia nasoma kitabu.
Yeah. I think ni the outfit. The outfit ni
Ni tuliambiwa ni mtu, acha tuseme ni mtu.
Mm.
ni mtu.
Pata msamehe.
Tunaboresha upangaji, boresha upangaji wa uzazi.
Hebu, sikuwa nimesoma uwe. Sikuwa nimesoma hii shati inasema upangaji uzazi kuboresha afya ya jamii.
Jamii.
Si ni fresh, ni sawa.
Unapanga wewe kaka G.
Yeah.
Uzazi unaupanga wewe kabisa.
Kazi kaka, kazi.
Okay, au kazi. Oh.
Sipangi mimi kazi.
Nakuwa nadhani unapanga uzazi, nasema
Ni ya kazi, ni ya kazi.
Aya, so mimi, we
kwa hivyo unapanga wewe.
Kaka G, ni ya kazi.
bro.
Kubwiri rwamba.
Ni bado naendelea kulearn kuhusu how to be myself, to be, yes, authentic.
Okay.
That's the word. Yeah, good job.
So we are supposed to be authentic.
Like, yes, you're supposed to be authentic.
Okay.
Like, don't change yourself for anyone or for anything.
Nanifurahisha sana.
Just be yourself, accept yourself.
Yes.
Again, vile nilisema, when you're in the healing process, how do you get to be yourself? You have to heal from the things that zilikufanya usikue wewe, like the things that you had to, the people pleasing. Okay, mi najiongelelea people pleasing part of me, the self-conscious, cautious, yeah, part of me, the any those weaknesses that we all have, you have to accept them and work, take the initiative to work toward, to become a better version of yourself. So just be yourself. I love being myself. Mi nitakuja nicheke, nigongane kidogo, but at the end of the day, I am myself and I love myself.
Amesema agongane kidogo.
Thank you. That's good. That's good.
Amesema agongane kidogo.
Mnagongana kidogo. Kwa hivyo unaweza kuja hata
I with myself. See where?
Oh.
Kwa hivyo unaweza kuja tayari, yani uonge la punch tayari.
Si hivyo.
Okay, yeah.
You get.
Umesema gongani mwache. So Manu.
Yes sir.
Kuna mtu aliniambia kuwa sometimes mwanaume aka kindness kidogo katoe kidogo. Kuwa mnyama kidogo. Kuwa mnyama.
Ukifanya hivyo unanifanya
So wewe ka kindness huwa mara nyingine unakatoa aka unakuwa mnyama, ama wewe you are a kind man tu, wewe ni uko kind tu, yani wewe una fujo kabisa.
tuongelea line gani? Tuongelea line gani, bro? Yani generally tu kwa life.
Like general, yani wewe hauna fujo na mtu, yani wewe hata mtu akakuleta juu vipi, lakini wewe bado uko
Sometimes fujo ni muhimu, bro.
okay. Ni sababu ya pepe.
Ah, Yesu mwenyewe aliingia pale akachapa watu viboko.
Akachapa watu fujo, fujo,
Karusha rusha vitu.
Alirarua watu viboko.
wakati mwingine fujo ni, lakini leta fujo kama kuna mahali kama unawezana, bro.
Ah, sasa hiyo ni concept ingine pia. Usije uka mimi najijua, siwezi enda huko wewe nitapigwa
Usilete fujo ovyo ovyo. Kama mimi tayari naweza leta fujo ngakimbia, najua Harry yuko atanipigania vita yangu.
Kama sipo.
bado.
Siwezi leta fujo.
But nafikiri ni muhimu. Si eti upigane tu bila sababu, lakini usikose kujisimamia. Yani you can be make sure yani watu wanakurespect in a way. Alafu si lazima iwe ni fujo, si fujo tu itakufanya watu wakurespect.
Okay.
Maana vile unajibeba already, vile watu wakikuona ukija hivyo wanaweza sema, "Ah, yule mtu anajiheshimu, so acha hata sisi tu
Tumheshimu.
ujibebe vile unataka watu wakutreat."
Umesikia kaka Jimmy?
Nakusikia.
Jiheshimu, utaheshimiwa.
Point to take home.
Thank you so much guys for joining us. This is Tukutane Podcast.
Thank you for having us.
My name is Harry Sawa and my boy anajiita
Na I'm not your boy, bro.
My G.
I'm not your boy, kijana.
Jimmy, ongea twende, ongea.
I'm not your friend, my friend.
Ongea twende Jimmy.
Sasa nimesema.
Ongea twende.
Oh, okay, mimi na kitu ya kusema kidogo.
Usiongee sana. Ongea mbio mbio alafu.
Siongei sana. Make memories, life is short.
Yeah. Good point.
Naomba tu dakika moja tu.
Ongea, ongea.
Make memories, life is short.
Life is short.
In that line, tuko na concert jamaa.
Okay.
This weekend.
This weekend,
Hii tarehe 23. So huu mwezi ni the month of love ni na nini?
23rd. 23rd, 23rd.
So 23rd inaitwa Love Life Concert in Sunday.
Iko Sunday, 23rd iko Sunday.
Gates open at 2:30. Church ni pale Trinity Chapel Kilifi. So karibuni. Kutakuwa na snacks pale na nini? Kuja na 100.
Snacks ama chakula bwana.
Kuja na 100, 150. Utakula na kitu. Hakuna entry fee nini. Chai iko.
Ile chai iko?
Yeah, chai iko. Church kwetu jamaa, we have tea.
So ni afternoon.
Usije kwa sababu ya chai, but ukija kwa sababu ya chai bado Yesu utapata. So,
Okay, ni afternoon ama?
Alafu
afternoon,
Oh.
ambia every last Tuesday
2:30. Every last Tuesday of the month
of the month.
of the month huwa tuko na
Imekushika.
Hivyo hivyo.
atakati producer.
Haikati.
Anyway, tuko na event service huwa tunaita Tukuza Evening time tu ya kutulia, worship set nini pale tunaimba fresh. So karibuni yani. Karibuni sana. But thank you for having us.
Harry, ni kuone Sunday.
Au sio? Uonekane Sunday.
Sunday, Sunday.
Sunday hii ni Sunday inakuja tena.
This Sunday, this one ya kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Okay, Sunday ya kesho kutwa. Okay.
Sema shande ya kishokosho. Sorry, cut. But asanteni. Thanks for thank you for having us.
Haya bwana, tutaonana siku nyingine.
Yeah, bwana.